Shaka yatakikana tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na kisha kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukamilisha ibada yetu ya funga, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu zote tulizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, lazima tukumbushane katika siku ya leo ambao leo ni siku ya Eid al-Fitr, ni Idi ya kula. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwomba Mungu atufikishe na atupe kheri za siku ya leo. Amezungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala kubainisha siku ya leo ni siku ya aina gani na inatakiwa Muislamu afanye nini. Amezungumza katika Suratul A'la akasema Mwenyezi Mungu, qad aflaha man tazakka, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Qad aflaha man tazakka, ya kwamba amefaulu yule ambaye atakayetoa zakati alfitri kabla sala ya Idi haijasalimu. Na sisi katika msikiti wetu huu tutasimamisha salatul Eid, tutasali katika msikiti wetu huu huu wa Amani. Na laasiri insha Allah, baada ya kuwa tumemaliza kuswali swala yetu ya Idi, tutarejea katika nyumba zetu kufurahi na ndugu zetu, watoto wetu, wake zetu na yeyote ambaye anatuhusu na asiyotuhusu. Na baada ya kuwa tumeswali salatul asri, tutaelekea katika viwanja vya msikiti mkuu wa Aljumaa Gongoni katika baraza la Idi. Qad aflaha man tazakka, amefaulu yule ambaye atakayetoa zakati alfitri. Tathiru min alkufri wal maasi, anayetoa zakati alfitri anakuwa amejitahirisha kutokana na ukafiri na maasi. Kwa ndugu zangu, zakati alfitri sio kitu cha mchezo. Kila mmoja ajitahidi kutekeleza ibada hii. Ibada ya somo imeambatana na zakati alfitri. Yule atakayejaliwa ajitahidi kutekeleza maelekezo hayo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaka hii ameiweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zakati alfitri unapoitoa unajitaharisha kutokana na ukafiri na maasi. Watakthiru min attaqwa, na ni kuonyesha kwamba huyu Muislamu ana uchamungu wa hali ya juu sana. Min zakati alfitri, kwa yule ambaye aliyotoa zakati alfitri. Watathiru lissalati, na pia zakati alfitri inakuja kusafisha sala zake zote alizozisali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika sunna alizokuwa akisali, asalati tarawih, aqiyamu laili, pale ambapo ulipoteleza ukawa hukutekeleza vizuri, Mwenyezi Mungu anakukubalia na kuondosha aina yoyote ya dosari kwa kutoa zakati ya fitri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika msikiti wetu wa Amani, kiamu lail zimeendeshwa kuanzia tarehe 20 mpaka Ramadhani, watu tunasimama Kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu. Qad aflaha man tazakka, amefaulu yule ambaye atakayetoa zakatul fitri kabla ya salatul Eid. Kila Muislamu ajitahidi. Ukiwa wewe umeshindwa kutolea familia yako, hauna uwezo, hauna chochote, basi angalau we mwenyewe ujitolee we peke yako, ujitolee mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakalifishi nafsi kutekeleza kile ambacho haiwezi. Mungu hawezi kukuhukumu kwa sababu uwezo wako ndivyo ulivyo. Kwa zakatul fitri, ndugu zangu, tujitahidi kuitekeleza na kuitoa ili tutoharishe saumu zetu na ibada zetu tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, utoe zakatul fitri na kisha umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Eid ni siku ya kumtaja Allah, siyo siku ya kumkufuru Mwenyezi Mungu na kufanya vitu vya ajabu. Tutamshangaa Muislamu aliyofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ameshapata ucha Mungu, siku ya leo akaonekana anafanya vitu vya ajabu katika mitaa na kusumbua watu, amelewa, anafanya mambo ya ovyo yasiyofaa. Tumche Mwenyezi Mungu siku ya leo Waislamu, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhakara asma rabbihi, tumtaje Allah takbiratu al-Eid, hizo takbira za al-Eid tuondoke nazo katika nyumba zetu na kufika katika viwanja hivi vya Masjid al-Amani Chemchemu kuja kumdhukuru Mwenyezi Mungu tukitamka Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kilima hichi Waislamu kimejaa maneno makubwa, maneno ambayo ni ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajitahidi kuzungumza maneno haya siku ya leo, biqalbihi wa lisani, atamke maneno haya takbira biqalbihi, yawe yanatoka katika moyo wake kujua anachokizungumza, wa lisanihi, yakitoka katika ulimi wake, lakini anayazungumza anayaweka, yanapita katika moyo wake kujua kwamba haya maneno ni matukufu, ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, siku ya Eid ni siku tukufu, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wema waliotangulia kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya Eid ilikuwa ni siku ya kutengeneza umoja wa Kiislamu, ni siku ya kutengeneza umoja wa Kiislamu, ni siku ya kuunga udugu, watu waimarishe udugu wao, udugu wa damu, udugu wa Kiislamu, ujamaa, hata kushirikiana wale ambao sio Waislamu. Ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu washerekee kwa amani na kwa utulivu. Ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika riwaya zingine, siku ya Eid ndiyo siku ambayo kitasimamishwa kiyama. Kwa ni siku ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kujua, huenda kiyama kikasimama leo. Kikisimama ukiwa katika hali mbaya vipi, wewe utakutana na Mola wako. Mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyama kitasimamishwa siku ya Eid. Siku ya Eid ni siku tukufu ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad aflaha man tazakka Wa dhakara isma rabbihi fasalla, amefaulu yule atakayetoa zakatul fitri na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fasalla, na kisha akasali salatul Eid. Ni jambo muhimu kwa Muislamu, swala ya Eid isimpite, swala ya Eid isimpite, swala ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja. Vipi Muislamu akose fadhila za salatul Eid? Lazima tusali salatul Eid. Na katika Waislamu wapo Waislamu kazi yao ni kusali siku ya Aljumaa na siku ya Eid. Wanafanya hivyo kwa sababu wanajua ya kwamba swala hizi ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu, japokuwa wanakwenda tofauti na maelekezo ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusali salatul Eid biqaulihi ta'ala, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, aqimi sala lidhikri, simamisheni sala na mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Qad aflaha man tazakka, amefaulu atakayetoa zakatul fitri na akamtaja Allah na kisha akasali na akasikiliza zile hutuba mbili za salatul Eid. Ikiwa utasali na kunyanyuka na kuondoka haujasikiliza hutuba za al-Eid, maana yake umebatilisha swala yako ulioswali swala Eid. Haikubaliwi swala ya Eid mpaka usikilize hutuba mbili. Waislamu wamekuwa wana haraka siku ya Eid kwa sababu Ibilisi amefunguliwa. Wakimaliza kusali assalamu alaikum, anakimbia, hataki kusikiliza hutuba za al-Eid, atakuwa amekosa fadhila za as-salatul Eid kwa sababu hakusikiliza hutuba. Fasalla wa dhakara isma rabbih, na mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, bal tu'thiruna alhayata dunya, lakini kinacholeta shida, wanadamu wameathirika na kuipenda dunia, maisha ya dunia. Yote hayo hawayasikilizi kwa sababu kila mmoja anashughulika na dunia. Tumche Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Adunia, dunia hii inatudanganya Waislamu, bal tuthiruna alhayata dunia. Mungu ndiye anayetujua, anazungumza kwamba ninyi kinachowasumbua mmeathiriwa na kuipenda dunia, mnashindwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Allah kwa sababu ya dunia. Mwanadamu ni mtu wa ajabu, na Allah anasema fala tafalu, msifanye hivyo Waislamu. Mnaipenda dunia mpaka mnaisahau akhera. Mungu anasema wal akhira khairun wa abqa, nyinyi hiyo dunia mnaoikimbilia hakuna chochote. Akhera ni bora kuliko dunia, wa abqa, na pia ni ya kudumu. Dunia hii wewe utafishwa, utaondolewa katika dunia hiyo, tena utaondolewa ukiwa dhalili, na dunia itakufuata ikiwa dhalili zaidi. Mungu atakuondosha wewe na dunia ataiondoa katika hali ya udhalili. Vipi wewe unakimbilia kitu cha kuondoka, unasahau kitu cha kudumu? Mungu anasema wal akhira khairu wa abqa. Anayezungumza haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba wewe mwanadamu ujitambue kwamba akhera ndio nyumbani kwetu huko, dunia sio nyumbani. Dunia hii tunapita, lakini nyumbani kwetu wapi? Ni akhera. Wa khairun, na ni bora kuliko hiyo dunia mnaoikimbilia. Wa abqa, na itabaki, itadumu akhira hiyo. Fa inna ni'miha mutaladhadhun billadhatin khalisa, anasema Allah ya kwamba akhera ndipo kuna neema.
Na ladha za kutosha ambazo hujapata kuona we mwanadamu. Dunia hakuna chochote Waislamu. Dunia hii unakaa mara unaugua, unaumwa. Akhera hakuna kuugua. Ukisikia una njaa unakula, vichomi vinaanza. Kheri iko wapi katika dunia? Kwa akhera hakuna shida, hakuna tabu. Tukimbilie akhera Waislamu. Mungu ndiye anatuambia wal akhira khairu wa abqa, akhera ni bora kuliko hiyo dunia, wa abqa ni ya kudumu pia. Ya kwamba nyinyi mtambue ya kwamba msidanganywe na hiyo dunia, haina chochote. Inna hadha la fi suhufil ula, hakika mafundisho haya aliyapitisha Mwenyezi Mungu katika kurasa za mwanzo kabisa. Alikuwa akiwakumbusha viumbe wake ambao ni wanadamu, na wao wako wapi? Alishawafisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliwaambia hivyo anavyotuambia sie, inna hadha la fi suhufil ula, mafundisho haya yamekushapita katika suhufi za mwanzo kabisa. Wale ambao hawakutekeleza haya Mungu bado wako katika misukosuko na matatizo makubwa huko. Nasi tusiwe kama watu hao. Wasufi Ibrahima wa Musa, na mafundisho haya akayapitisha katika vitabu alivyomteremshia Nabiullahi Ibrahima wa Musa. Wote hao walipata mafundisho makubwa kama haya kuwakumbusha viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo ndugu zangu, ni siku tukufu ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio siku ya kumuasi kama watu wanavyojua ya kwamba ni siku ya furaha. Mtu anapitiliza katika furaha yake, anaudhi watu, anamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu siku ya leo iwe ni siku ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mapendekezo ya Mtume ni kwamba leo kabla hujaondoka nyumbani upate chochote, tende kama tatu witri au unywe chai kidogo, ndipo uingie kufanya ibada. Na pia njia utakayoipita kwenda kusali, utakaporejea badilisha njia upite njia nyingine. Na katika sunna ukoge mapema, weka manukato, tafuta nguo nzuri, vaa. Hayo ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, na kuhusiana nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika msikiti wetu huu tutasimamisha salatul Eid kwa kuwasaidia watu wote. Kuna watu wazee ambao wanaumwa hawawezi kwenda sehemu ya mbali, sehemu ambapo hakuna mahala pa kuchukua udhu. Kwa hiyo hapa msikitini sehemu ya kuchukua udhu upo, watu wazima mfike insha Allah taala, mfanye ibada, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mpate salatul Eid. Na baada ya asri tutaelekea katika viwanja vya msikiti mkuu wa Aljuma Gongoni katika baraza la Idi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.